Naam, kwingineko, zaidi ya familia 50 katika mtaa wa Wetemere mjini Nyeri zimeachwa bila makao baada ya nyumba zao kubomolewa mapema leo na bwenyenye mmoja anadai kuwa mmiliki wa ardhi eneo hilo. Familia hizo sasa zimekita kambi pembeni mwa barabara wakiomba usaidizi kutoka kwa asasi husika serikalini. Mwanahabari Clement Masombo anafuatilia taarifa hiyo na sasa tuungane naye moja kwa moja kuweza kujua zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Clement, unanipata vyema?
Naam, nakupata vyema na ni kweli kabisa kwamba zaidi ya familia 50 zimeachwa bila makao hapa katika huu mtaa wa Wetemere mjini Nyeri baada ya ubomozi wa makao yao, nyumba zao ambazo zilikuwa nyingi hapa. Unapoona kwa mfano tu hapa mahali nilipo hivi hizi ni bidhaa za mmoja kati ya wale wakazi wa eneo hili. Upande ule mwingine ukiona ni kwamba hizo ni mbao ambazo zilikuwa zimetumika kujenga nyingi ya nyumba ambazo zilikuwa hapa, na labda tu pia ukiangalia upande wa juu kabisa kule ndiko mahali ambapo wengi ambao walikuwa hapa sasa wamekita kambi hapo. Ile ni barabara ambayo inapita kuelekea mji wa Nyeri, na wengi sasa wamekaa pale pamoja na mali yao ambayo walikuwa nayo hapa. Na kilichofanyika ni kwamba asubuhi ya leo bwenyenye mmoja alifika hapa akiwa na maafisa wa polisi pamoja na vijana waliojihami na mashine ya kukata mbao maarufu kama power saw, na wakaanza kubomoa nyumba na ikalazimu wakazi wa hapa watoroke. Ndio maana sasa baadaye wamerudi kujaribu kuokoa vitu vyao ambavyo vilikuwa kwa hizo nyumba. Na cha msingi tu ni kwamba kumekuwa na mzozo kati ya wakazi wa hapa na huyo jamaa mmoja ambaye anadai kwamba anamiliki hii ardhi, lakini tunachofahamu ni kwamba hii ni ardhi ya serikali. Hawa wanaokaa hapa wamekaa wakijua kwamba ni ardhi ya serikali. Kwa hivyo walikuwa wanasema kwamba hawana tatizo na kuhama, ila tu wanataka serikali ndio ije wafurushe, lakini sio mtu binafsi aje na madai kwamba yeye ndio mmiliki wa hii shamba na kwa hivyo anataka kuwafukuza. Na kwa sasa tuache nizungumze na baadhi ya wale ambao walikuwa wanaishi hapa. Kwa mfano yule ambaye anamiliki hivi vitu ambavyo unaona hapa, tuzungumze naye. Daru, tueleze unaitwa nani, na kwa sasa tunavyozungumza hivi ni vitu vyako ambavyo vilikuwa kwa nyumba. Kwanza tueleze watoto wako wapi?
Kwa jina naitwa Mercy Muthoni na mimi ni mkaaji wa huku. Asubuhi na mapema hao watu walikuja wakatubomolea nyumba na hatuna mahali pa kuenda. Sasa hata tunapandisha vitu huko juu, hatujui kwenye tutaenda, hatuna boma ingine, hatuna pesa ya kurenti nyumba. Sasa hata tunashindwa, tumechanganyikiwa na maisha sana. Juu mimi juzi nilitoka jela, hata pesa nimemalizia huko nikilipa bodi. Kurudi huku tena nakuta the following day ni kubomolewa. So si kitu najua ati natoka jela nikuje nipate mahali niondoshe vitu polepole kulingana na vile walikuwa nasema ati huku ni kwao. Walinitokelezea tu vile nitoka jela, hata kuoga hata hatujaoga. Tulitoka usiku jana, hata chai hatujakunywa hata asubuhi. Vile tuko saa hii watoto tumewapeana kwa jirani, hata chai hawajakunywa. Tuko hivyo na hatuna mahali pa kuenda. Tunaomba tu serikali tusungusie kama huku ni kwa huyo mtu ama ni mali ya serikali. Kama ni ukweli ni kwao, sisi tuko ready kuwaondokea, lakini kama si kwao, watu washirie tu tuishi kiamani kama ni kwa serikali. Na kama ni serikali itakuja kututoa huku, sisi pia tuko ready kutoka huku.
Kwa hivyo sasa nyinyi kama wakazi wa hapa, pengine ni hatua gani ambayo mtachukua baada ya mkitoka hapa?
Kama mimi sasa sijui nitaanza wapi, ni kama hata makao sina, sijui niseme aje. Natoa vitu zangu huko juu nikae nazo nifikirie kwenye nitaenda kulala, juu hatuna hata mahali pa kulala. Tumeachwa tu hivyo bila mali bila nini, vitu zimeharibiwa, ndizo hizo mnaona hivyo, hata hatujui watoto watalala wapi, hatujui. Hatujui hata watoto watalala wapi.
Aya, shukran. Wacha nizungumze na mmoja hapa pia nione kama yeye naye atatueleza vipi kuhusiana. Dada, utueleze jina lako, unaitwa nani, na pengine huu mzozo wa hii ardhi kati yenyu na huyu jamaa ambaye anadai kwamba anamiliki hii ardhi ulianza lini na ulianza vipi?
Kwa majina naitwa Sandra, niko hapa mahali kunaitwa Wetemere wa MW. Nimekuja kuangalia sister yangu, nimesikia amevunjia nyumba asubuhi saa 11 asubuhi. Kama saa hii sister yangu alikuwa kotini akapelekwa mahali huko jela prison King'ong'o, alitoka jana na cash bill.
Hasa hata yeye mwenyewe hajui hata watoto alienda wapi. Hata yeye mwenyewe hata venye anasema ati watoto sijui wako, hata hajui watoto alienda wapi hiyo asubuhi juu alistuka. Na huyu sister yangu ako na pressure. Sasa mimi naomba serikali ituangalie hiyo barua ya huyo mzee anaita Kirohe kama hii uwanja ni yake, kwa maana hata sisi tunataka haki yetu. Naomba serikali ituangalie haki yetu kama sisi tukiwa kama wananchi wa Kenya. Sisi ni wa Kenya, tunataka haki yetu tafadhali.
Na labda tu nyinyi kama wakazi wa hapa, je, mlikuwa mmepewa ile notisi ya kuhama hapa, na kama ilikuwa mlipewa notisi ya siku ngapi?
Kama mimi saa hii ni mgeni hapa, nimekuja kuangalia sister yangu juu ya hiyo maneno, hasa hapo siwezi elezea.
Okay, sawa, labda utueleze mlikuwa mmepewa notisi ya kuhama hapa na ilikuwa ya siku ngapi?
Alikuwa amesema tuko na 28 days ya kuhama. Sasa ndio tulikuwa tunangojea tuone kama ni ukweli. Akikuja na original title sisi tutamuondokea, lakini mimi hata sijawahi ona hiyo original title, sijawahi muona. Hata huyo mzee simjui mwenye anatuhamisha huku, hata mimi sijawahi muona, simjui na sijawahi muona. Tumebomolewa tu, lakini mimi mwenyewe hata sijawahi muona hivyo.
Naam, shukran sana. Hadi umesikia tu kutoka kwa baadhi ya wale walioathiriwa kutokana na huu ubomozi ambao umefanyika, lakini tulivyokuwa tumeripoti awali ni kwamba tukitoka hapa pia tutakuwa tukizuru baadhi ya zile afisi za asasi husika, hasa masuala ya ardhi, ili kubaini tu ni mmiliki halisi wa hii ardhi ni nani, na pia tuangazie lile agizo la mahakama ambalo polisi walitumia kuhakikisha kwamba mahali hapa pamebomolewa na wakazi wanaokaa hapa wamefurushwa. Kwa hivyo hii ni taarifa ambayo tutazidi kufuatilia na bila shaka kuwaletea watazamaji wetu kwenye matangazo yetu ya hapo baadaye.